Hawaangalii wakoje. Sasa mimi naomba niseme, jamani, hata mimi hapa naomba niseme ukweli. Mungu alinijalia nilioa harusi na niliweza kuoa kwa harusi kabisa na kwa utukufu wa Mungu kabisa. Ninao ushuhuda mkubwa tu wa kuhusiana na ndoa yangu. Kwa hiyo mimi nimeoa harusi kanisani na ninajua kwa habari ya mtu kutunza heshima ya Mungu na heshima ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe tu jamani, ni lazima tujue ya kwamba ninyi ni Wakristo, mnahitaji kutunza uchumba, ni kutunza mazingira. Watu wa dunia wanawatazama kwamba hawa watu ni vipi, lakini naamini ninyi mmeokoka, Mungu atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mkae katika hali, hata kama kuna saa ambayo mnataka kutembea, mnaona muda umepitiliza, mtatafuta hata mtu watatu kwa ajili ya kutembea. Mkitembea mkiwa watatu au zaidi, sio vibaya kwa kweli, ushuhuda wenu utakuwa umekaa vizuri. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana, na niseme tu jambo hilo tumelimaliza, na nitaomba basi tufunike macho yetu tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumalizia. Tuombe. Baba yetu mwema, tunakubariki na kukutukuza. Bado tunaendelea kurudisha sifa na utukufu mbele zako Mungu wetu. Vijana hawa Bwana Yesu ndio umewakutanisha na mahali hapa Bwana wameunganisha uchumba wao na wametangaza uchumba. Naomba basi Bwana, kwa sababu bado wako safari yao ya kuelekea kwenye ndoa, Mungu wetu ukawatunze na kuwazingira, wawezeshe Mungu wa amani, Roho Mtakatifu kukaa katika hali ya ushuhuda mzuri, wakiwa taa na mwanga, wakiwa fundisho kwa wengine. Watunze na kuwazingira Bwana. Nimewaweka mikononi mwako Yesu. Asante kwa ajili ya tendo hili lililofanyika na ibada hii iliyofanyika ya kuunganisha uchumba huu Mungu wetu. Naamini kwamba Baba Mungu ulikuwa hapa nawe utaendelea kuwa pamoja nao ukiwatunza na kuwazingira. Mfalme, tunawaacha na kuwakabidhi mikononi mwako. Naamini Mungu wetu wewe utakuwa mwalimu na kiongozi wao. Mfalme, pokea sifa na utukufu. Nimeomba na kushukuru katika jina safi la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu wa mbinguni awabariki, mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba kama kuna jambo lolote linaloendelea shamra shamra na nini na nini, basi mko huru na ibada hii na imeisha kwa namna hiyo, na utukufu wote unamrudia Bwana Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba nirudishe maiki kwa mchungaji mwenyeji, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante sana mchungaji, karibu sana mchungaji. Amen.
Mungu akubariki sana mchungaji kwa huduma nzuri ambayo ameifanya mahali hapa. Mungu akubariki na kutie nguvu. Lakini zaidi ya yote sasa niwapongeze hao vijana wetu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi tena kwa tendo hili ambalo limempa Mungu heshima, lakini kanisa pamoja na jamii. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majira haya ni shamra shamra, lakini nataka nitoe angalizo kidogo. Jamani, amina. Kama kuna kitu cha kuzingatia dunia tunayoishi sasa hivi ni kitu kinachoitwa muda. Sema muda. Muda ni kitu cha kutunza kuliko vitu vingine. Nilishawaambia kwamba tuwahi ili mambo yaende kwa muda. Mpaka sasa hivi zimeshaenda dakika 10 zaidi. Na tendo hili mpaka limalizike la shamra shamra lile limepewa lisali moja. Kwa sababu kuna jambo lingine ambalo litaendelea baada ya shamra shamra hizi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya sifa na kuabudu, ya kumuita Bwana ashuke kwa madhumuni ya kwamba tunahitaji mahali hapa tupate fedha za kutusaidia kulijenga kanisa la Mungu na kufanya mambo yote yanayohusiana na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa heshima hii ambayo vijana wetu wametupatia ni saa ya shamra shamra, tamkaribisha mzee wa kanisa, ndiye atakayemalizia mambo hayo yote, lakini anisaidie kunitunzia muda, na Mungu awabariki watumishi wa Mungu, wachungaji wote, hii meza kubwa iliyoko hapa, Mungu awabariki sana.
Washirika wenzangu mlioko huko, mashemasi, Mungu abariki sana. Mafundi mitambo, Mungu abariki sana. Wanakwaya, Mungu abariki sana. Na wewe uliyetoka mbali, Mungu akubariki sana. Hapa ndio TAG Deco Jerusalem, baraka za Bwana zinaishi. Karibuni sana. Karibu mzee wa kanisa, pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anapotuongoza kwenye shamra shamra hizi.
Haleluya. Naomba maharusi wetu watarajiwa, naomba mgeuke mbele. Wanapendeza hawapendezi? Wanapendeza hawapendezi? Jamani, hebu piga vigelegele na shangwe kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya watoto wetu, na kwa ajili ya tendo hili ambalo ni la baraka mbele za Mungu. Wakati huu sasa tunakwenda katika utaratibu ambao tumeuandaa na pia ameuandaa mtarajiwa wetu binti yetu Eliwaza. Sasa sijui niombe wakae, sijui watasimama. Basi naomba viti viwili waweze kukaa wakati watu wanataka kuwazawadia zawadi zao.